Leo kwa mara ya kwanza tabasamu linaonekana katika uso wa binti mmoja ambaye alikuwa akidharaulika na kila mtu na kuonekana yeye si kitu kutokana na ufupi wake, lakini pia na umaskini wa wazazi wake. Binti Anmol leo anapata tabasamu baada ya kukumbatiwa na Rishi, lakini pia Nilam kumkubali yeye kama wifi yake na kumsapoti kwa kile ambacho alikuwa anakifanya. Sasa tunaona baada ya Anmol kukaa na Nilam na kuongea naye baadhi ya vitu kuhusu yule mlinzi ambaye alikuwa amemrekodi, leo tunaona Anmol anaweka mpango na kuhakikisha anakwenda kukutana na yule mlinzi ili kila kitu kiende kikawe sawa. Sasa tunaona baada ya kufika yule mlinzi aliamini atakutana na Anmol, lakini kwa mara ya kwanza Anmol alimwambia Nilam akae pembeni, yeye aende akadili na huyo mtu. Kwa hiyo jamaa yule wakati anafika alimkuta Anmol na kushangaa, mbona nakutana na mtu mfupi ambaye sikutarajia kukutana naye? Lakini akauliza, akasema nilikuwa nataka kukutana na Nilam, lakini wewe imekuwa vipi ninakutana na wewe? Naona Anmol alimwambia ni kwa nini umeamua kufanya vile? Na baada ya hapo tunaona aliamua kumuita Nilam na kumwamuru yule mlinzi afute video ile ambayo alikuwa ameichukua. Lakini jamaa yule baada ya kusikia maneno yale alikasirika sana na kumwambia kwamba wewe kama nani unaniambia nifanye hivyo? Alianza kumkashifu na kusema yeye ni mfupi na nini, kila kitu ambacho kilikuwa sio sawa. Aliongea maneno mengi na kiukweli yalikuwa ni maneno ya dharau, lakini mwisho wa siku tunaona Anmol alimpiga makofi mlinzi yule ambaye alikuwa ni mlinzi wa chuo ambapo alikuwa anasoma Nilam. Sasa baada ya kumpiga tunaona mlinzi yule alinyanyua mkono na kumnyonga Anmol, lakini Anmol inaonyesha kumbe alikuwa amekwisha kuweka mpango na wale ndugu zake, anko wake, yani wale wafanyakazi wa anko wake ambaye huwa anawatumia sana akiwa anakwenda mahali akitaka kufanya ubabe na nini, wale huwa wanashika bunduki na kuhakikisha kila kitu kinakaa sawa, basi ndo ambao alikuwa amepatana nao Anmol. Sasa baada ya watu wale kufika, tunaona walimfuata yule ambaye alikuwa ni mlinzi, walimpiga na mwisho wa siku akaomba msamaha sana, wakamwambia chochote kikitokea basi wewe utakuja kuwajibika, kwanza tukupeleke polisi ama tukuue, lakini au tukakushtaki kwa mkuu wa chuo ili ukose kazi kabisa. Tunaona aliwaomba sana, akawaambia yeye pia ana familia, kwa hiyo anaomba wasimfanyie hivyo. Kwa hiyo mwisho wa siku wakamuelewa, wakamwambia afute video ile na alifuta pale pale. Lakini kabla ya kuondoka, Anmol anaonekana ni binti mwenye akili sana. Kwa kabla ya kuondoka akasema inawezekana ukawa unaye video hiyo, lakini au inawezekana ukawa umemtumia mtu na ikaja kuleta shida nyingine. Sasa cha kufanya tunachotaka ni wewe ukae hapo, tunakuchukua video halafu ukiri yote ambayo umeyafanya. Endapo utafanya kinyume na ambavyo tumekubaliana, basi video hii tutaipeleka polisi na wewe moja kwa moja utajikuta unaingia katika mikono ya serikali. Basi tunaona kijana yule alihojiwa na akaongea kila kitu. Sasa kwa upande wa nyumbani huku, kwa mara ya kwanza tunaona huyu mama yake mdogo na Rishi alikuwa ametoka usiku, na baada ya kutoka alikuta pale ambapo alikuwa amelala Anmol inaonyesha hakuna mtu. Baada ya kufungua ile shuka ambalo Anmol aliacha amefunikia mito, basi moja kwa moja alikuta hakuna mtu. Alipata furaha sana na akaanza kukimbia kumwamsha kila mtu. Akamwamsha Tatawal ambaye ni mama yake Rishi, lakini pia alimwamsha na Rishi pia, wakasema waende wakaangalie. Lakini cha ajabu ni kwamba wanapofika tunaona yeye ndo anaonekana mwenye makosa. Wakaanza kujiuliza ni kwamba akili zimemruka au vipi, kwa sababu baada ya kufika Anmol alikuwa amekwisha kurudi, na wakashangaa mtu ambaye anasemekana hayupo basi alikuwepo mahali pale. Kwa hiyo wakamuona huyu huenda ikawa amechanganyikiwa au alikuwa anaota. Lakini baada ya tukio hilo tunaona wakaambiwa wote warudi kulala, lakini Rishi hakurudi kulala moja kwa moja, kwa sababu inaonyesha Rishi alikutana na mdogo wake na akaambiwa kile ambacho kilikuwa kimetokea. Kwa hiyo baada ya kuambiwa kitu kile, tunaona Rishi alikaa akamwangalia sana Anmol na kumuona kabisa binti yule alikuwa hana hatia yoyote na alikuwa ana moyo mzuri. Baada ya hapo tunaona alimfuata, na baada ya kumfuata akamwambia kwamba ninakushukuru sana. Akamkumbatia kwa mara ya kwanza. Anmol anaonekana akitabasamu. Alimkumbatia na kumwambia anamshukuru sana, lakini Anmol alimuuliza ni kwa nini unanishukuru? Lakini ukizingatia wakati huo, wakati anakumbatiwa, mama yake Rishi alikuwa yuko mahali anaangalia. Kwa hiyo akaamini huenda ikawa hao watu wamekwisha kuanza kupatana. Sasa baada ya kumkumbatia tunaona alimwambia Nilam ameniambia kila kitu.
Kwa hiyo ninakushukuru kwa sababu Nilam umemsaidia kitu kikubwa sana, pamoja na kwamba familia hii inakutesa, lakini wewe umeamua kulipa mema na si mabaya. Kwa hiyo nakushukuru, japo furaha au shukrani hii siwezi nikawaambia wazazi wangu kwa sababu wanakuchukia sana, lakini mwisho wa siku mimi ninakushukuru sana. Sasa tunaona kulikuwa kuna sherehe au sikukuu ya ilikuwa inafahamika kama Chhath Puja, ambayo ilikuwa ni sikukuu ya kufunga kwa ajili ya kuombea familia ikae sawa, yani familia ifanikiwe na lisitokee lolote baya. Sasa siku hii ambayo alikuwa anataka kuiongoza alikuwa ni mama yake Prasal, ambaye Prasal ni baba yake Narish. Kwa hiyo mama huyu anasema yeye alikuwa anaumwa, kwa hiyo akataka Tatawal aongoze. Tatawal akasema yeye sio mtu wa ibada, kwa hiyo hawezi kufanya. Akataka kiwa aongoze mkamana mwingine, lakini naye pia akaongea vile vile yeye hawezi kufanya ibada hiyo. Wakampointi Pinki, lakini Pinki naye pia alisema ana shinikizo la damu, akifunga tu inawezekana ikawa shida. Mwisho wa siku ikabidi tu apendekezwe Anmol, na baada ya kupendekezwa Anmol kuna ambao walikuwa wanakataa, lakini mwisho wa siku akaambiwa kama unakataa, je, unataka nani aongoze ibada hiyo? Ilikuwa ni ibada ya kufunga siku 2 kavu bila kula chochote na kufanya maombi. Sasa jambo hilo likawa limetokea, ikabidi wakubali mwisho wa siku, lakini tunaona Tatawal anaahidi kumaliza Anmol baada tu ya tukio lile. Na tunaona baada ya hapo alimfuata mume wake na kumuuliza kama kuna watu ambao wanakujaga pale hospitali wakiwa ni wale wateka nyara, yani majambazi. Akaambiwa wako, ambao kuna alikuwa mmoja anaitwa Ganta, mwingine alikuwa anaitwa Salka. Kwa hiyo mwisho wa siku wakawa wamekubaliana, akamuomba namba za watu wale. Ilikuwa ni kwa nini akasema kwamba kaka yake anawahitaji. Kwa hiyo moja kwa moja akapata namba za wale watu na akaenda kupanga njama kuhakikisha wanamteka katika sikukuu hiyo ambayo ilikuwa inaongozwa na Anmol. Sasa baada ya hapo tunaona alikutana nao kweli, na baada ya kukutana nao aliwaambia jambo lile, na wakasema wao wamekwisha kumuona Anmol kwanza ni bilikimu, kwa hiyo watalifanya jambo lao vizuri kabisa. Sasa tunaona baba yake na mama yake Anmol leo anakuja nyumbani hapa baada ya kusikia mtoto wao anaenda kuongoza chat, lakini baada ya kufika tunaona Prasal hakutaka kabisa kuwaona, akasema kwamba yeye hataki kuona mtu yoyote hapo kwa sababu watu wale ni watu wabaya, alikuwa anawachukia. Akasema kama watakuja basi yeye ataondoka kwenye sehemu ya sherehe hiyo hata kama ni inamhusu yeye. Na tunaona mama yake Prasal anakwenda anawaomba, anawaambia waondoke tu kwa sababu ya sherehe hiyo, na tunaona wazazi hawa walikuwa ni waelewa sana, wakaamua kuondoka. Lakini baba yake Anmol, yule baba yake mdogo, yeye akaja, wakawaza kumfukuza, lakini mwisho wa siku akasema binti yao ameolewa hapo, kwa hiyo wakamkubalia, wakawakaribisha vizuri. Sasa siku hii ikawa imekwisha kufika. Tunaona baada ya tukio tu yule Tatawal alimpa huyu kibaraka wake ambaye ni mke mwenzake kwa upande wa mdogo wake Prasal, alimpa msumari na kuna maelekezo ambayo alikuwa amempa, huenda ikawa wamepanga jambo kubwa ambalo linakwenda kumuumiza Anmol. Na tamthilia yetu kwa siku ya leo iliishia hapa.